Iko Nini. So kuna hii story majuzi tulihave udem, I think anaitwa Nyokabi Macharia. Alafu ile tulihave Nyokabi hapa ilienda up ikicreate like a whole debate because tulibonga juu ya a few things and of course akabonga juu ile part alibonga juu ya madem kutokuwa like maboy kutokuwa comfortable with successful women. That ended up like blowing up on Twitter. I think like the last time I checked ilikuwa na like over 400,000 views. That was just crazy. I don't even know how that happened. But one of the things pia tulibonga juu yake ni kama what is it easier? Is it easier for madem kupata chali ama chali kupata dem? And siku hizi, because of the fact that tuna live in the liberal world, people claim that it's the same, but sisi hushindaga tukisema no, it's not the same. Hata the way tuna approach ngono, nacheki ile mademu wako like, ah, sisi pia tunataka hiyo high body count bila kujajiwa. But sasa kuna dem fulani alienda pakipost video fulani ile ilienda ikionyesha yenyewe tofauti yetu na madem, it's still there. Hiyo, watu wanaweza deny, but it's still there. Wacha tusikize udem. Udem ni kalikuwa ameenda on a date with someone and wacha tusikize.
So kumpea namba, tukaongea, tukaanza kuchat, anapiga simu, vitu tu mtu anafanyanga. And I was like, maybe nitatoka soko. And because I've been busy and he's been busy, so leo ndo tukaamua tutapatana. Nikasema ni sawa, nilikuanga Alfaka. Nikasema nikitoka Alfaka nitakupitia. Akasema okay. So after Alfaka kiguna njia mpaka wapi? Kwa restaurant, okay? So ile nimefika, akaniambia I look good. Nikamwambia thank you. Then he proceeds and asks me if I am going back home with him.
Damn, okay. Yo dude iliamua ni zile zinaitangwa za fuckboy. Nakatoa tu haraka haraka. Tunaenda home ama zi. And this is where now the masculine energy ina clash na the feminine energy. Wacha tusikie kile alisema.
Nikamwangalia hivi nikamwambia, why am I going back home with you? Kwani mimi sina kwangu? I'm not going back home with you. He laughed, akasema, oh, why? Nikamwambia because I have things to do. And mimi sikuwa nimepanga. Akaniambia ati, you know, I thought after the date. Nikamwambia, now that's where you're wrong. You thought, ulifikiria, did you ask me? No. Akaniambia basi if I'm not going back home with him, he's not buying food.
Damn, that was a cheap dude. Na hii story, hii video, I think I'd watched a longer video of it and I don't know kwa nini sijapata hiyo link. With the link alibonga juu ya vile huyu boy alipata namba yake. And I had a problem with that. The same way nilikuwa na problem na ule dem mwingine kwa ile video ya akina Kibe na Sajid. Ile ilikuwa like wana drive, wana stop, alafu the next minute dem anapatia na namba. Like that feminine energy, unachiki ile point alisema z siendi home, that's that pure feminine energy. And to me mu respecting hiyo ile like I need to work for it. It does not need to be that simple. If it's that simple, it's so your feminine energy ilikuwa like z, and the same feminine energy I think ililack kwa hii story ya kianza vile alipatiana namba so easily. I think alisema ni juu ya gari huyu msee alikuwa na drive. Don't do that just cause msee ako na ndai. At least hata mpatie Instagram, ambie follow hapa, let's tuanzie hapo tukienda pahali. Hiyo acha put a certain level of effort. When it's too simple, I know hapa nje itakuwa like that's the way, that's the modern way, that's vitu zimechange, but vitu hazijachange. Bado mentality ya wasee ni the same. Like you need to, that's why I feel like this is a cheap dude. Kukataa kulipia chakula. Alafu pia do you want ngono ile inakaa ni kama umeforce mtu, like kama unatry kumstavisha, that's so hiyo ni raya isiyo ya kawaida. Hapo hapo sijakubaliana hiyo raya hata kidogo.
Nikamuuliza, with your big head, you think I came here for food? You think I cannot buy myself food? Umesikia niko njaa, hebu niangalie these thick thighs. You think I'm hungry? Nikamwambia no, because you think I am hungry. Now watch. Nikatoka kwa hiyo table, nikaenda table ingine, nikaambia waiter niletee chakula na ujaze hapa nikule. Nikakula, nikachukua cup na nikarudi home. And I was like, so you want just because you're buying me a plate of food nikufuate unidinye?
So na hapa pia ndio sasa vile anasema clash ya feminine and masculine energy, and this is the reason why sitakagi kusikia hizo stories za madem kusema hao ni kaa sisi. Sisi si lazima tubaiwe meal, we are that cheap, si lazima tubaiye. That's why kuna raya ikinunua chakula iko like, hey, unakataa chakula, me, you take me home for free. So kuna hiyo clash, and I think every time that we try to make hizi nini mbili zikae the same just for some stupid wins za Oh patriarchy, oh matriarchy, oh whatever, hizo arguments za online inakuwaga nini? 'Cause this to me na respect hii idem kukataa juu ya dishi, like dishi, dem anafaa kupea juu anataka kupea, si juu ati umemkazia dishi. So I understand this point. The same way na understand kwa nini huu msee alikuwa amedowngrade huyu dem kidogo, 'cause vile alianza hii story, it's just that I could not get that video, but ilikuwa alipatiana that number so simple, and she said it was something to do with gari yora haikuwa ina drive. Don't do that bana, jiheshimu tu kidogo. But at least mwisho alijiheshimu to this level of being like z, wacha afadhali nikufe njaa.
Juu ya chakula. And he had the audacity to call me and tell me that I'm too proud. Hey guy, if standing up for myself is being proud, yes, I'm proud. I'm a very proud woman. This is what men do out here. They just want to fuck you for food. They don't even want to know you. They don't want to know your name.
Yeah, that's that pure masculine energy. Hakuna mtu anataka kujua. So hapa ndio chikidema ameshtuka like huyu msee hataki hata kujua jina yangu, hataki hataki, but mlikuwa mnasema nyinyi kaa sisi. Alafu tukisema nyinyi si kaa sisi inakuwa like z z z mna police madem. Hakuna mtu ana police dem. Ni ile in its purest form, the masculine energy inakuwaga messed up kabisa. That's the reason why I think Chris Rock, the joke, mupenda sana quote Chris Rock when Chris Rock said men don't settle, they surrender. So inafikaga hiyo level where now one woman makes you surrender and you're like, damn, nimehang up boots zangu, sasa hakuna stori za kupasu ujinga, sasa nimeamua ku yes. But before msea hang up hizo boots inakuwaga ni anything jo. Ziko inaitwa knocking boots back in the days, eh? Inakuwaga ni kaende kaende, kifo cha mende. But yeah,
Wakudinye tu juu ya chakula. Msichana mrembo utadinywa mpaka utachoka. Now what I'm going to do is to get myself an electronic boyfriend. Ingine tu mzigidi strong. Nipigange tu hapa nduru nikijitengeneza, because I am not dealing with this type of shit.
damn, okay, stima tuwezi compete na stima. Hapa ni pale tunatoanga zile za ovyo, stima itakuhaga, stima itakuhaga. But na understand, so I understand udem of course standing up for herself na kukataa, and mi na respect this more than ile twende alafu yes, alafu una fai kushukisha kitu ya madem to level ya maboy. Si yetu ni ya ovyo jo, tunaipeana hivyo hivyo. Do I still respect the dude for kuomba on the first day? Yes, I respect that. What I don't respect ni ya kukataa kulipa dishi. Like, how cheap are you? Buy dishi. Lakikataa ni sawa, consent ni key. So akisema z, it's okay. Ko like sawa, acha tukua, let's enjoy the meal. Afu anakuambia zile za I take you as a brother. Uko like okay, nachukua kama ndugu yako. Alafu inakuwa the last conversation we have. Ambia jo, mi tayari niko na enough relatives, but I don't need any more brothers, any more sisters. So that would be respectable. But kukazia dishi, man, like damn, don't do that. Especially vile alikuwa ametusifia hii raya inaendesha gari ya kifahari, haiwezi afford chakula, kunaendaje jo? So kulikuwa na hiyo. Alafu ni story gani tena nimecheki? Story nyingine pia nilikuwa nafuatilia ilikuwa ni story ya Cardi B. Cardi B aliishia masaid za Saudi Arabia, and kuna hii outfit nilimwona nayo ile nikaa iko Saudi, so amepigilia hijab but you can still see a lot of skin. Alafu hata hiyo skirt amepigilia ka kiuno, hiyo iko allowed huko kweli? Kunakunga akisema ataplay na sheria za huko, and yeah, I don't know kama iko allowed huko, but of course yeye ni Cardi B, so ataachiwa some level of leeway. Alafu baadaye akaenda hapa amedo video fulani, sija go through comments hapa, but niko sure ametukanwa jo, 'cause pia tukue realistic, it's one thing kubonga ish, especially ukikuwa place ka Saudi Arabia, ni zile za let's be realistic, but wacha tumsikize.
This country is luxurious, and I got my own little gym over here. I'm starting not to like America. America made me pay taxes. The vice president talking shit about me on Twitter. Like, I don't know. I don't feel appreciated on America. Y'all need to convince me to come back. Y'all got to beg me to come back. It's very strict out here.
Okay, Saudi Arabia, you didn't last a day. I think saizi ndio hiyo country imeanza kukubali mademu aendesha magari. So hii yake ni juu amekuja ka performance, otherwise mademu hajakubaliwa kuendesha gari. I think mademu pia wakiendesha gari they have to have like a male companion in the car. That's the sort of country like kabla dem aende mall Even mother huchukuaga permission from mtoi wake son, na son lazima mwa company. So huyu ni dem alikuwa anabonga just a lot of shh.
Very strict out here. Yeah, they will put you under the jail. They ain't playing around. Yeah, you will go to prison. Mess around and find out. Absolutely. There's no alcohol, but some of y'all don't have to be, some of y'all don't need to be drinking and having sex. Y'all need to repent. The kids know me. The little kids know me. It's like everybody know me, honey. The grown-ups know me. They treat me like I'm their queen, honey. Like, they want me to be their queen or something. Like, these people out here are
Huyu dem ajui kile anabonga. So hapo na she needs to snap out of the bullshit. Najua it's good, enda hizo country, enjoy, but kwanza kujidanganya that unaweza toka country ya freedoms kama US alafu baki umesurvive Saudi Arabia, hapo ni kujienjoy. Z kwa ni kujienjoy. The hizo does that mean that US ni perfect? Z, the West of course kuna a lot of bullshit that comes with it, but it still comes with a certain level of freedom that you can never find in such a country, especially ka dem. Najua kuna countries zingine zinakuwaga iko nene kwa madem, but kuna hii video niliwatch jo, ilikuwa imeandikwa ni female tourist takes down phone snatcher. So na chiki dem fulani amekuwa na bag ya yellow na iko kwa bike anakuja, alafu raia sio ya kawaida ina grab phone yake. Inasemekana ili happen Buenos Aires, masai za Argentina. Huyu dem jo anasema ni iko nini, alikatalia jo mguu ya hii raya. Alafu unajua there is no honor amongst thieves, so ile raya ya kwanza ilienda up imehepa. Alafu what happened, mse anakuja na grab mse, so in the process you can check like kuna gari inakuja, alafu they're saying that they held this guy down till the police came. So yes, they were just trying to grab the phone. Alafu yeah, hizi ni zile shida mtu chukua gani za ki third world, eh? Hapo mwisho imebidi tu sensa kidogo kabla uone msee akiwa arrested because he was being kicked, eh? But hizo ni zile vitu unaexpect za ki third world jo. Kumbe hata hiyo area ya Messi hawezi tembea tu na simu akiwa hivi nza baki imesnatchiwa. So damn jo, hiyo ni like one of the things ilini surprise sana. Of course si kuingia kwa maghetto, but this didn't look like a ghetto, but ili surprise sana na States ni the fact that you can actually, you don't have to worry about your phone, because nimecheki Brito, you have to worry about your phone. Like damn man, like London, wewe try kumagine umetoka Nairobi, umekuwa rada na simu yako Nairobi, alafu umeenda sasa majuu unajidanganya, ah, niko first world, alafu phone yako igrabiwe first world jo, and you're from a third world country. Ah, that has to make it like 3 times more painful. Ah, hiyo lazima ikuwe ni more painful. I think maka that's the sort of country that kama unaishia unafaa kuchukua insurance. Sijui kama hii kuna kuanga na hii Apple insurance ya theft, but I think mtu anafaa kuchukua siku za kwanza. Sijui kama unaweza ichukua just a day. Juu inaweza kuwa interesting. Unaenda London, ushapata visa, the next thing unaingia pale kwa Apple website, unacheki insurance against theft, chata, unachukua alafu unaenda. Ni just in case ibaki imegrabiwa, 'cause damn, this was surprising to see considering when happened masai za Buenos Aires. Yes. So yeah, but nikimalizia of course wacha nikuulize jo, ulichekiaje juu hiyo video ya huyo dem? Huyo dem alikataa kuchotwa. Una support nani? Una support dem, una support Charlie? 'Cause niko sure kuna raia zitakuwa hapo zimejam na mimi 'cause nilisema mubambikaga dem akinikazia. Yeah, I want to put in effort, man. I don't want kitu ile na feel iko too readily available. It's just maybe niko old school, niko na toxic masculinity, but I feel hiyo like I want that. The same way kulikuwa na video fulani kuna go round. I think even Malcolm reacted to it. Ile video dem fulani alikuwa anasema ati mimi nikiona Charlie kana mtaka, I'll position myself nimchote. Atafikiria amenichota, kumbe mimi ndo nimemchota. Niko zile za girls used to keep that as a secret. Kwa nini unatuambia? It does not impress me. Hakuna msasa wanacheki dem kama huyu unless ni mse desperate. Nitacheki dem kama huyu aseme like natafuta huyo dem. Otherwise the normal people watakuwa zile za nah, not interested. But hey, views zako kwa hiyo story nini? Baki umeniambia my too old school, too new school, too woke, too unwoke. Jiachilie kwa comments. Iko nene. LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya hii story yote promo code ni Iko Nini. Usisahau pia like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20.
Damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code Iko Nini. Unacheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2000 flight voucher. Very simple vile nimesema, tumia promo code Iko Nini, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo ni festive season hii, compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio?